Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya watu ambao wana tabia ya kuzuia mazao pale ambapo wakati watu wamelima mahindi, wamelima mchele, wamelima ngano, wamelima vitu vya aina tofauti tofauti, halafu mtu anavichukua anavizuia kungoja wakati fulani ili aje awapandishie watu bei. Haya ni makosa katika Uislamu, hili sio jambo la sawa. Ikiwa umenunua tu kwamba vitu vipo watu wanapata, lakini wewe umenunua ukahifadhi katika godauni, hili halikatazwi. Lakini kama utakizuia kitu kiasi kwamba watu watakuwa wana mahitaji nacho na hawakipati, haya ni makosa. Katika hadithi iliyopokelewa na Ma'mar bin Abdullah radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, la yahtakiru illa khati, hazuii mazao, hazuii chakula isipokuwa mtu mbaya, mtu mkosefu. Ndugu zangu katika imani, ni makosa makubwa sana, na tunapokwenda ni katika mwezi wa Ramadhani. Wako baadhi ya watu ambao watazuia sukari, watazuia mafuta, wataweka katika magodown kungoja tu ifike Ramadhani ili waje wapandishie watu bei, vile vitu vipotee. Hii hairuhusiwi katika Uislamu. Ikiwa itakuwa ni kitu umehifadhi tu kama godown ya kawaida, halikatazwi, lakini itakuwa umehifadhi kwa lengo la kutaka kuwazuilia watu, kwa lengo la kutaka kupandisha bei, haya ni makosa katika Uislamu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuelekeze katika tusiyoyajua, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kuyafanyia kazi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.